Haya, tayari Yanga wameamua kuweza kuanzia ndani kwa maana ya nyumbani ambako wametambulisha kifaa kipya ama mchezaji mpya ambaye amesaini kandarasi ya kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Yanga. Yanga wameandika kupitia kwenye ukurasa wao rasmi kabisa wa mtandao wa Instagram kwamba ni breaking news kuhusiana na kiungo huyo ambaye amesajiliwa. Namzungumzia Zawadi Peter Mauya ambaye amekwisha kusaini kupitia klabu ya soka ya Yanga ama atakuwa akitumikia klabu ya Jangwani. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanikiwa kufanya hivyo kupitia hapo Voice Kitaa TV, lakini kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo nikwambie big up sana, na taarifa zote na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia Twitter na Instagram. Unaweza kutufollow Voice Kitaa TV, ama ni ngumu pia unaweza kunifollow mimi kwenye ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter binafsi, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Tayari kumekucha na makucha yake, na tayari Yanga wameshaanza kuweza kuonyesha makucha yao kwenye usajili, ama tayari wameshaanza kuweza kutambulisha vifaa ambavyo wamevisajili kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa Instagram wa klabu ya soka ya Yanga ambao unafahamika kama Yanga Sports Club. Wameandika breaking news, Zawadi Peter Mauya ametia sain mkataba wa miaka miwili kwa watumikia wananchi. Zawadi Peter Mauya ametia saini mkataba wa miaka miwili kuwatumikia wananchi. Alafu akamalizia kuandika taarifa kamili, ingia Yanga Sports Club official app, download linki kwenye biography yao ambayo iko hapo, lakini akamalizia na hashtag daima mbele, nyuma mwiko. Ndivyo ambavyo wameweza kuweza kumalizia, na watu wengi ukitazama kwenye hiyo posti ambayo Yanga wameiposti wanaonekana kufurahishwa na kile ambacho Yanga na baadhi ya wachezaji tayari wameshakwisha kuweza kusajiliwa. Kilichobaki ni kuweza kuwatambulisha tu ama kuweza kuweka wazi kwamba jamani, huyu hapa tayari. Kwa hiyo rasmi Yanga baada ya kumkosa Awesu Awesu wameangukia kwa Zawadi Peter Mauya ambaye alikuwa akichezea Kagera Sugar ama ni mchezaji wa Kagera Sugar. Lakini baadhi ya usajili ambao mpaka hivi sasa ambao wameshakwisha kuweza kukamilika au kufikia makubaliano miongoni mwa vilabu vya ligi kuu ya Tanzania bara ni pamoja na mchezaji Darweshi Saliboko wa Lipuli ambaye tayari ameshakwisha kuweza kumalizana na Polisi Tanzania, yani amesajiliwa. Lakini pia David Kameta ambaye alikuwa akichezea klabu ya soka ya Lipuli tayari ameshakwisha kumalizana na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, azungumzia Simba Sports Club. Lakini pia Ali Niyonzima wa Rayon Sports ya Rwanda ambayo Yanga walitajwa sana kuweza kumchukua nyota huyu, lakini wameshindwa, na Azam wanatajwa tayari wameshakwisha kuweza kumsaini ama wameshakwisha kuweza kumvuta na ataivalia jezi ya Azam kwa msimu wa 2021. Lakini pia taarifa zinaeleza kwamba klabu ya soka ya Yanga tayari imeshakwisha kumalizana na beki wa kati kutoka Coastal Union ya jijini Tanga, Bakari Nondo Mwamnyeto, ambaye kulikuwepo na mvutano sana wakati wakizungumzia kuhusiana na ishu hii, lakini inaonekana mambo yamekwenda vizuri ama mambo yanakwenda vizuri, na baadhi ya wengine ambao wataendelea kuweza kusajiliwa ama listi nayo hapa, orodha nayo hapa, lakini nitaendelea kuweza kukufahamisha kwa jinsi ambavyo mambo yanakwenda. Yuko David Owino, mchezaji kutokea Zesco United ambaye pia wakati wowote anatajwa ataweza kumaliza shughuli ama atatia kandarasi ya kuweza kuitumikia Yanga. Lakini yuko Ramadhani Chalamanda kutokea pia Kagera Sugar na orodha ya wachezaji wengi ambao wanatajwa kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo mambo yameanza rasmi na Yanga imebidi waende Kagera baada ya kushindwa kumchukua Awesu Awesu ambaye ametia saini ya kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Azam. Na Yanga walikuwepo kwenye rada za kuweza kumsajili ama walikuwa wakipambana kuweza kumsajili, lakini jitihada zao naona hazikuwa ndefu, mbio zao zilikuwa ni fupi, na mwisho wa siku Azamu wakafanikiwa, lakini wao na wenyewe wamefanikiwa kuweza kumnasa kiungo Zawadi Peter Mauya aliyekuwa akichezea Kagera Sugar. Wapo baadhi ya watu wengine ambao pia tutaendelea kuweza kuwashuhudia ama tutaendelea kuweza kuona watu wakitia kandarasi, na kwa taarifa ni kwamba Zawadi Mauya amesaini mkataba wa kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Yanga, mkataba wa miaka miwili ambako atadumu na klabu hiyo ya Jangwani. Yanga hapo katika mpango mkakati wa kuweza kuhakikisha kwamba msimu ujao ama msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara unakuwa ni msimu wa mafanikio kwao ama msimu wa kuweza kutoa mataji ikiwemo taji la ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, lakini pia kombe la Azam Federation Sports Federation Cup, nazungumzia FA ambayo pia kwa msimu huu wameshindwa kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo habari kufikia popote ulipo kwamba chombo tayari kimetua Jangwani, amzungumzia Zawadi Mauya. Upi mtazamo wako na maoni gani juu ya hili? Yaandike, alafu mimi nitaendelea kuweza kukufahamisha taarifa na ripoti zetu nyingine mbalimbali ambazo zitaendelea kuweza kutufikia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Cha msingi na cha muhimu, baki na mimi na kukumbusha pia, ili kuendelea kufanikiwa kupatiwa taarifa hizi, basi jiunge kwa ku subscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV, na taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia kila siku na kila wakati. Big up sana kwa Petro Mwalongo, lakini pia big up kwa kila mmoja ambaye yuko sambamba na mimi kupitia hapa Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali.
Wape salamu.